Wa Truth Media, baada ya kumaliza na ndugu yetu Lawrence, shabiki wa Simba, sasa hivi tupo na ndugu yangu Mikoi Almando Kisugu.
Yes, niambie ndugu yangu.
Salama, uko vizuri?
Mshukuru Mungu, salama na afya.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Kula t-shirt ya fulana yako nyekundu ina picha ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia ina nembo ya Simba Sports Club imeandikwa watoto wa mama.
Ya, pia kuna jambo moja umelisahau, lazima uongezee kwamba mgombea urais ambaye sisi Chama cha Mapinduzi tumemteua kugombea urais wa mwaka 2025.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunambatiza jina anaitwa Mama wa Taifa. Kwa sababu kwa nini tunamuita Mama wa Taifa? Ukiachilia ni historia ndani ya Tanzania rais akiwa mwanamama. Lakini cha pili, katika mwezi huu tarehe 27 ndio siku yake Mheshimiwa Rais aliyezaliwa. Kwa hiyo ndani ya Januari tumempata mama wa taifa. Lakini pia tunamwambia mama, bado nchi iko salama, hususan katika upande wa michezo. Timu yake pendwa ya mjukuu wake Samia bado imeweka taifa katika ramani nzuri ya football. Tumekwenda kuweka rekodi yetu.
Akumbe yule mjukuu wake yule Samia, yeye ni Simba Sports Club.
Samia mjukuu wake ni Simba. Samia namjua vizuri mimi, mjukuu wa rais ni Simba. Na moja katika kitu ambacho nachomuomba Samia, Samia mjukuu hapa naongea naye, amnunulie keki bibi yake yenye chata ya Simba Sports yenye maandishi bibi.
Sio Mama Samia.
Hii ndio timu pekee iliyobaki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika na katikati wa robo finali.
Sasa mbona maneno mengi hivi Kisugu haya?
Kwenye keki anaandikika hayo.
Sio aandike tu bibi, hii ni Simba Sports Club.
Kama Samia mjukuu atashindwa, kuna mtu nimwagize amnunulie, maneno yaandikwe.
Nani? Nani anunue?
Mkurugenzi wa Makunduchi
Naye Simba Sports Club.
Dr. Mo, amnue, wampelekee mama wa taifa hili, wampelekee ajue katika siku ya kusherehekea, na maneno nimwambie waandike hayo. Mama, timu iliyobaki ni moja tu, Mheshimiwa Rais, ambayo iko katika mashindano yanaandaliwa na CAF katika bara la Afrika, Simba Sports Club.
Mikoi, tuachane na hilo kidogo, tuangazie mechi ya Jumamosi ambapo Young Africans walikuwa wanacheza na MC Alger katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 10, mechi ambayo ilikuwa inatakiwa Young Africans apate ushindi wa aina yoyote ile aweze kupata alama 10, aweze kutinga katika hatua robo finali ile ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini imeshindikana. Young Africans ametupwa nje. Al Hilal Omdurman pamoja na MC Alger ndio wameweza kutinga katika hatua robo finali. Nini kilichosababisha Young Africans waweze kushindwa kutinga katika hatua robo finali?
Kuna distance kubwa kati ya kusema na kutenda. Hakuna jambo rahisi kwa mwanadamu katika dunia na kupa usia kama kusema, lakini hakuna jambo kubwa kwa mwanadamu na jambo gumu kama kutenda. Leo unaweza ukaizungumzia Ulaya kwa kusema, unafikiri unaizungumzia iko Mbagala. Sasa itafute Ulaya, nenda kaitendee, kaishi Ulaya, umbali wake unaonaje? Yanga waliishi sana kwenye kusema kulikoni kwenye kutenda. Crew nzima ile ya Yanga 85% focus yao haikuwepo kuna namna ambavyo Yanga inakwenda kucheza robo finali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu kwanza thamani ya robo finali ya klabu bingwa Afrika hawajui.
Samahani, hawajui vipi wakati msimu uliopita wametinga robo finali
Fluke. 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 Anayejua thamani huwezi kuacha 2 billion point 2 goli moja nyumbani 19 minutes.
na Kiingereza leo
Dakika 90 unatakiwa goli moja huko kwenye ardhi ya nyumbani, ardhi ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu anailinda amani iwepo. Unakosaje kupata goli moja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
tena na mashabiki wakiwepo.
Lakini moja ya kubwa leo nachukua muda na msii sana Engineer Hersi, na msii sana Arafati, angalie watu waliomzunguka wako sahihi, wako salama, kwa sababu Yanga ina focus kutaka kwenda robo finali, mashabiki wake wana focus kuichangia Simba.
Eh? Kumbe mashabiki wa Yanga wamechangia Simba
Wapo.
katika lile rungu mliopigwa na kafu la dola 40,000.
Wapo.
Nani?
Leo ukiona Simba imepeleka milioni 100, moja waliochangia maswaiba zetu kutoka Dar es Salaam Afrika.
Kama nani?
Godi. Godi. Sio namsema vibaya rafiki yangu ajue.
Godi Yanga. Swaiba.
Godi Yanga, swaiba wangu wa karibu. Shehe, swaiba wangu wa karibu. Soma mwandishi, nani huyu?
Hapa Godfrey Godian.
Amechangia shilingi ngapi?
Shilingi 10.
Shilingi 10 kwenye milioni, kutoa shilingi 10 inabaki kwa milioni.
Simba Sports Club Company Limited.
Mbona usemi nani hapo alochangia?
Godfrey Godiani.
Sisoma.
Godfrey Godiani.
Hela imekwenda kwa nani?
Simba Sports Club Company.
Shingapi?
Shilingi 10.
Kwa taaluma yako shilingi 10 ndogo nyingi.
Nyingi.
Maana yake kwenye milioni ukitoa shilingi 10 inabaki kwa milioni.
Haiwezi kubaki.
Kwenye milioni ukiongeza shilingi 10 inabaki kwa milioni.
Hapana.
Maana yake inakwenda nazidi. Sasa kama focus yako kuichangia Simba, vipi timu yako iweze kuqualify katika mashindano ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika? Sio Godi peke yake. Yuko mtu anaitwa Lastborn.
Mashairi yale.
Wamechangia shehe.
K4.
Yes. Mimi nashindwa kutaja kwa sababu mimi mnengeleko kwa hivyo siwezi. Mimi najua Lastborn. Au Lastborn au Firstborn.
Last born anaitwa.
Lastborn. Wamechangia.
Sio kushika simu yako. Umechangia shilingi ngapi K4?
Kwa hiyo lazima niwaambie truth kitu kimoja. Leo nataka niwape somo dogo sana baadhi ya wachambuzi na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Moja, walikuwa hawajui ubora na ugumu wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Niwafunue vichwa vyao. Hakuna mashindano makubwa kwenye bara la Afrika la vilabu zaidi ya klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana CAF baada ya kujua mashindano yale makubwa, ukifika robo finali unakupa 2.2 bilioni.
Ambazo Young Africans wamezikosa.
Na ndio maana ukifika robo finali mara tatu mara nne unaingia kwenye ubora.
Viwango vya CAF.
Sasa Yanga kuna mambo makuu manne wameyakosa au matatu. Moja, wamechemka kwenye lenki. Maana yake wangefanya vizuri Yanga, wangepanda lenki, wangekuwa watano kwa ubora katika bara la Afrika.
Wangewashusha nyinyi.
Unazungumzia nini watano? Maana yake unazungumzia vile vilabu vinakwenda kushindana dunia katika bara la Afrika vinne. Maana yake wakaenda nne, wale wao ndio wanatawala Afrika, wao wameondoka. Wamekosa hizo watani zangu Dar es Salaam Africans.
Cha pili.
Lakini cha pili, wamekosa 2.2 bilioni. Cha tatu, wameshindwa kuendeleza mwendelezo wao mwaka jana. Sasa nenda kawaulize nyinyi tunawatuma. Lile jina bado wanalo, wamelifuta.
Jina gani?
La sisi kutuita mwaka robo.
Ilikuwa inakuuma Kisugu.
Aliniumi ni sifa. Na moja ya sababu sisi kufika robo tumewapelekea wachezaji wetu kwamba tunahitaji kuitwa mwaka robo, maana yake nendeni mkapambane mkafike nini? Mkafike robo. Yanga hawakuwa serious na mashindano.
Kisugu
Niache.
nimekuacha.
Niache.
Nimekuacha.
Nyinyi waandishi shida yenu nyinyi mnakuwa waoga. Tuacheni sisi tuongee na watani zetu, nyinyi kazi yenu mnaita mic, mlichogopa nini?
Kwani wewe uogopi?
Yanga hawakuwa serious na mashindano haya. Yanga hawakuwa na serious ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Haiwezekani duniani haipo timu unahitaji kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Timu unaingiza kambini Ijumaa, Jumamosi kamfunge Mwarabu. Katu abadan bin Jalal Ikram, haiwezekani.
Rudia hapo.
Katu abadan bin Jalal Ikram bismi rabbikal ala, haiwezekani.
Hiyo timu kuingia Ijumaa.
Haiwezekani.
Timu gani ingia Ijumaa?
Unaingiza Ijumaa, Yanga wameingia kambini wachezaji Ijumaa kuamkia Jumamosi, unategemea kweli I serious ukamfunga MS Alger kambini siku moja? Yanga hawakuwa serious.
Shida ni nini labda?
Lakini cha pili, Yanga waliyakataa mashindano haya baada ya kwenda kufanyia changing ya mwalimu. Haiwezekani wewe unakwenda kwenye mashindano makubwa unakwenda kumchukua mwalimu kwenye maisha yake, hata kuku hajawahi kuchukua katika mashindano yoyote.
Sidramovic hajawahi kuchukua hata kombe la kuku.
Nani anaitwa? Yule anaitwa Saidi.
Sidramovic, German machine.
Acheni kutafuta maneno yenu kupachika pachika maneno. Kwanza jiulize, kuna mzungu anaitwa Saidi?
Anaitwa Sidramovic.
Yule anaitwa Saidi.
Sidramovic.
Saidi.
Sidramovic.
Saidi.
Kisugu mbona mbishi?
Mimi sinakwambia ndio jina lake.
Alipewa na wazazi wake hilo Saidi.
Mwaka juzi si alikuwa imamu wetu yule South Africa anaswalisha. Mimi namjua vizuri jina lake anaitwa
Kisugu, South Africa umeenda lini Kisugu?
anaitwa Saidi yule shehe. Hawakuwa serious watani. Leo hii unahitaji kuingia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, timu unaingiza kambini Ijumaa. Sasa yote 9 10, nenda kaangalia game approach ya Saidi. Unaweza kumfunga Mwarabu kwa game approach ile? Kuna muda wakati naangalia ile mechi, haki ya Mungu niseme ukweli, leo siku ya Jumatatu jua la Mungu linawaka. Nilisema hii Yanga bora angekabidhiwa Alikamwe kwa mwalimu ingevuka kuliko ni Saidi.
Eh? Yanga kabisa?
Alikamwe Saidi.
Kuliko?
Gusa achia twende kwao.
Yaani ile Yanga kocha mkuu angekuwa Alikamwe, sasa hii msaidizi wake angekuwa Edna Lema, Yanga ingefuzu kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini sio kwa usaidi waliokuwa naye.
Gusa achia twende kwao.
Sasa hivi gusa achia kwa Mkapa uigusi. Baki KMC.
Gusa achia.
Baki KMC.
Gusa achia.
Baki KMC.
Gusa achia.
Baki KMC. Sasa hivi Benjamin Mkapa anacheza vidume Simba Sports katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Huwezi mwalimu. Timu inahitaji ushindi kwa ugenini. Mmeshindwa kufanya analysis ya kweli, kwa analysis, kuangalia vizuri namna ambavyo Waarabu wanakujaje katika hiyo game. Mimi ningekuwa rais wa Yanga, timu wote technical bench wale
Singo angetokea tena yale ya Miguel Gamondi.
wote, kuanzia sijui nani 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 nani, timua. Shida ya kwanza kwenye technical bench la Yanga, ukiwaangalia usoni kwao, cha kwanza walifikiria namna ambavyo ya kupata goli. Hawakufikiria namna Waarabu wanakujaje na game approach gani katika hii mechi. Shehe, sasa chukua shule hiyo. Hiyo chukua shule.
Unanipa madini.
Cha kwanza walitakiwa wafanye analysis. Maana yake Mwarabu yeye akipata surua na kwenda, lazima utafakari kwa mwalimu kwamba ujue hawa approach ya kwanza anakuja nayo ni kudefense. Sasa wewe kabla hujafikiria goli inapataje, cha kwanza kutaka kufikiria na kwenda kuifunguaje hiyo defense ambayo wao watakwenda kufanyaje? Kudefense. Sikiliza vyombo hivyo sasa.
Kozi za ukocha umesoma wewe Kisugu.
Nisoma mimi intermedia, mwalimu wangu almarhum Mwamaja, kozi imefanyika Mkuranga mwezi mzima brother.
Grassroots hiyo. Umepiga wewe.
Sika kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo leo unapokwenda kumweka mbele Dube, ukamweka mbele Mzize, ukamweka mbele nani yule? Musonda, sio?
Kenneth Musonda.
Chini yao kwenye midfield, maana yake kwamba ukamweka Azizi Stefano Ki akawa anacheza juu, chini yake unamweka Mudasiri haya, chini kabisa umemweka nani?
Azizi Stefan.
Khalid Aucho. Mudasiri unamweka kwamba afanye kazi mbili, a holding na kuattack. Tenki lipo, upepo umejaa, anaweza kuifanya hiyo kazi. Maana yake Waarabu walivyofanya analysis Yanga, cha kwanza kwenda kuhakikisha Mudasiri haya anashindwa kupumua hapa katikati, anashindwa kuoperate katika hali yake ya kawaida. Wanaume wakaenda kwa block Mudasiru. Mudasiru kila ukimwangalia kila dakika 45 anasema nipeni maji, asitue.
Pepo ulikata.
Pepo likata. Kwa hiyo wao walichotegemea Waarabu waliwasoma Yanga, mipira waitafikaje? Hawa watafika mipira kwa counter attack. Counter attack lazima wapitishe kwenye flanks. Aidha wapitishe kwa Shomari Kibwana au wapitishe,
Boka, Shedrack Boka.
sio jina lake yule anaitwa boda boda.
Kisugu. Shedrack Boka bwana.
Boda boda. Boda boda.
Shedrack Boka.
Kwa Shomari huku wakaona kwamba ikipigwa counter akapelekwa mtu mwenye hate juu ya kwenda. Maana yake Shomari akaenda anafikia hapo mwanaume yule mwamba anapiga kichwa, mtu anaiokota wanaanza. Huku kwa Boka akasema huku kwa boda boda huku hakuna shida. Huyu mwacheni na mpira akimbie tu. Sehemu ikiwa wazi kama ukuta hamna atafika Mbagala hana madhara. Wanaume wamemiza biashara mapema ile.
Kisugu, endapo Young Africans angeshinda angekuwa na alama 39.
Hakuna endapo. Unajua nyinyi waandishi unahitaji endapo jambo limeshatokea.
Sasa nisubiri nimalize Kisugu.
Hakuna cha kumaliza katika hilo bana. Tutakuja kugombana bure. Usiniletee endapo. Unaongea na Kisugu mtu ambaye yuko makini. Hatuwezi tukakubaliana na endapo wakati jambo limefanyaje? Limeshatokea endapo yani sema Yanga imetolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wewe unaniletea mimi endapo.
Wewe kipi kingekuuma zaidi? Kama Yanga kuchukua bilioni 2.2 au kushika nafasi ya 5 katika renki za CAF?
Yaani mimi hakuna jambo ambalo nilikuwa nimesema kabisa natembea tasubini kuhakikisha Yanga aondoke klabu bingwa barani Afrika. Namshukuru Mungu wa Isiaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Kisugu, Mungu wa yote amekwenda kutenda.
Kisugu ungezimia wewe.
Shehe wana mdomo wale.
Na wanakera.
Wana kamdomo. Mimi nimempigia ndugu yangu Mfamao simu. Simu inaita hapo kengo na labda Mfamao kalala. Ngoja nimpigie simu Godi Yanga. Nikasikia tule mwanamama mwenye sauti nzuri ule kwenye yasi. Namba unaopiga kwa sasa haipatikani. Labda subiri tena baadaye. Nikaona ngoja nimpigie labda mwalimu Yanga. Kila ukimpigia anasema simu hii anaongea, utaunganishwa baadaye akimaliza maongezi. Wewe mwalimu Yanga akaongea masaa 4 kwenye simu.
Amekublock rafiki yako.
Hali mbaya. Lakini ndio kitu ambacho sisi Simba tulichokuwa tunakiomba.
Na mmefanikiwa.
Moja kwenye familia. La mwisho nataka nimalize. Ili Familia iweze kusimama, maana yake kwamba viongozi wa familia, kwa maana baba na mama lazima muwe strong. Kukiwa na shida ya malumbano kati ya mmoja na mmoja, hamwezi mkooperate. Msondo Ngoma aliimba, baba ni nguzo ya nyumba. Nguzo ikiteteleka familia inafanyaje? Nguzo imeteteleka ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Nguzo imetetereka tena.
Nimwambie swaiba wangu wa karibu Engineer Hersi Said, mimi namwambia usimwogope, awaachie Yanga yao. Aliyefanya yanatosha. Liko kundi limetengenezwa kumsaliti na kumharibia. Lipo. Na haya maneno atanikumbuka. Na ukaitoa kama nilivyokuambia hivi. Engineer kama ana shida atanitafuta mimi.
Umwambie hao waliomsaliti.
Lipo. Na usaliti haukuanza leo. Nenda kasome kwenye Injili. Yesu anasema angalia sasa yusaa yaja. Mwanadamu atasalitiwa na atakayemsaliti watu wake wa karibu. Dalili ni yule ambaye atakachukua mkono wake wa kuume akatia kwenye sufuria nini? La maji. Usaliti hautoki mbali. Ameshafanya mambo mengi engineer, awaachie Yanga yao.
Kisugu, na mistari ya Biblia leo naikumbuka kwa Yanga tu kutolewa michuano hii ya Kafu.
Atanikumbuka maneno haya engineer. Na ndugu yangu Arafat Saidi, wapo wamezungukwa.
Tuje sasa
Wale wanaojifanya kwa Yanga ndio wanaoharibia. Na kwa sababu safari ya engineer wanaijua, wanafanya namna ya kuitia doa engineer, waachie Yanga yao ndugu yangu.
safari ya injinia ipi hiyo? Ipi wewe Kisugu si unaijua?
Sikupi kodi she. Hiyo kodi sikupi. Kodi sikupi. Mimi engineer Soibangu kodi sikupi. We leo, high serious.
Kakwambia safari
Yanga inatafuta ushindi, wewe unawachangia Simba. Tena wako mashabiki wengi wa Yanga wametuchangia.
huyo Godi Yanga huyo.
Sio yeye peke yake, mbona unamuonea? Mwalimu naye kachangia.
Kevo huyo.
Na mwalimu kachangia.
Tuje kwa Simba tena kwa kishindo wanaongoza kundi. Mikoe Kisugu, umepata raha gani Simba yako msimu huu? Kwanza imeweka rekodi nyingi, moja ikitinga hatua robo finali ikiwa katika ardhi ya ugenini, lakini pia imetinga hatua robo finali ikishinda kila mechi, ikishinda goli katika kila mechi zote sita walizocheza.
Mwenye haki atapata haki. Simba kwanza kwenda robo finali ya shirikisho ni haki yetu. Simba kuongoza kundi ni haki yetu.
Na mjamuonea mtu
Moja, ubora na ukubwa wetu, tuna haki na kustahili kupata hiki ambacho tulichokipata. Na ukitaka kujua Simba haki yake, nenda kauliza watani wangu wanajua sasa sisi mwaka robo, maana yake wanajua haki ya Simba kwenda kufikia robo finali katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika.
robo finali.
Lakini moja ya haki ya kuongoza kundi, sisi ni majanti kwenye kundi. Sisi wakati kundi linapangwa ile tuliingia kwenye pot 1. Maana yake ukiingia kwenye pot 1 katika hilo kundi wewe unakuwa giant.
Na ndio ulivyomaliza hivyo hivyo.
She, Simba kuingia robo finali sio story. Story sasa hivi tunajipanga kuangalia namna ambavyo tunakwenda nusu finali na finali. Na inshallah Mungu akimpendeza mwaka huu tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Kisugu, Simba Sports Club imetinga katika hatua ya robo finali kwa kishindo inaongoza kundi. Lakini pia watu wanalalamika Simba hii bwana inakosa magoli mengi zaidi wakati huko mnapoenda ni pagumu zaidi.
Kwani Simba imepata magoli mangapi?
Mawili.
Basi tugawe moja tuwape Yanga ili mradi wafuzu, unasemaje? Kwa sababu sio wewe unasema mengi tumekosa.
Lakini inakosa magoli mengi.
Kwani mengi yanaanzia ngapi?
Mingi mbili.
Au unaniuliza mimi mbona nyongonya? Mengi yanaanzia ngapi?
Mbili, mbili Kisugu.
Mbili ukitoa moja.
Moja.
Moja ya Simba ingempeleka isingempeleka robo finali.
Ingempeleka.
Moja ile kawapelekea watani, ni mradi inawezekana nani kule wasaidiwe nao waende.
Lakini unapoelekea Kisugu nusu finali, robo finali ni pagumu.
Sisi nyinyi mnatuzungumzia tumekosa magoli mengi, lakini tumepata mawili. Wazungumzieni walitakiwa goli moja, hawajapata hata moja.
Tayari tushawasimanga, tumemaliza Kisugu. Wakati wasimange tena.
Wewe Fuadi unampeleka mpaka kwa mchungaji akaombewa ashinde. Sio alisahau kumpeleka tena kwa mchungaji.
Kwani yule akwenda kwa mchungaji? Yule wako akwenda kwa mchungaji kuombewa Kisugu?
Mimi nataka nikueleze kitu kimoja ndugu yangu. Ukweli kwamba Simba lazima tupewe heshima yetu kwa ukubwa wetu. Waandishi ninyi hamtaki kutumia vipaza sauti vyenu kwenda kuwaeleza Watanzania na Waafrika ukubwa wa Simba. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Simba na Constantine. Mmoja katika watu niliowashuhudia wamekuja kushuhudia ile mechi ni mwandishi wa habari yule anaitwa Miki.
Kutoka nchini Ghana.
Ametoka nchini Ghana.
Lakini je, kwa nini alikuja kuangalia Simba? Anajua ukubwa na ubora wa Simba Sports. Na yule mwandishi Niki, ninachojua mimi, kabla ya Simba haijampata rungu tayari alikuwa ameshafanya connection ya kuja wapi? Tanzania. Ameshakata tiketi ya kuja Tanzania. Maana yake anakuja kuishuhudia moja ya vilabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Leo mtu yuko Nigeria anajua ubora wa Simba. Nyie mko hapa hapa tuna mic zenu mnasema Simba aende na pointi 9, aende anaenda na pointi 4.
Kwani Kisugu tumesema sisi? Sikasema Godi Yanga.
Na yule mtu mweupe pale kwenye studio unamuogopa?
Yupi?
Sio la kina Nadhiri. Wewe unaogopa kwani kusema?
Kwani walisema?
Sasa hivi mimi leo niko nawatafuta kuwasikiliza watasemaje. Tufike mahala mwenye ubora wake apewe ubora wake. Leo ubora wa Simba anakuja kuutangaza Ally Kamwe kuliko waandishi wa habari na nyinyi pamoja na wachambuzi. Ally Kamwe anasema tunakwenda kushusha ukubwa wa Simba ambaye hivi sasa ni ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, sisi tunakwenda ya 5. Ndivyo alivyosema Ally Kamwe. Kama Ally Kamwe anaujua ubora na ukubwa wa Simba, unashindwa kuutambua Edo Kumwembe? Jana akabadilika ndugu yangu Edo. Anasema nikimwangalia Mpanzu namuona Kibu ana umuhimu kabla Mpanzu. Sasa nikamuuliza Edo, assist ya kwanza akatoa nani ya goli? Mpaka Kibu anafunga.
Amekusikia.
Kwa hiyo kubwa niwashukuru sana waandishi wa habari, tusimame kwenye dua na sala. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo mazuri yanakuja zaidi kwenye Simba.
Shukrani sana.